Nakumbuka mwalimu wangu mmoja, wakati ule ukimwi ndio umechachamaa, sasa hivi ni kama umefubaa fubaa. Sio kwamba haupo, umefubaa fubaa. Maana na madawa watu wanakuja tukionana hapa na mavitambi manini, kwa hiyo hata havieleweki. Yule mwalimu akatuambia, hey young man, alikuwa anatuambia sisi wanaume, anasema tie your dog, all meats are poisoned. Mfunge mbwa wako, nyama zote unazoziona hizi zimetiwa sumu. Kwa nini uangamize familia yako kwa sababu ya nyama zilizotiwa sumu huko nje? Na Biblia iko wazi kabisa. Anasema kila mtu anywe maji kwenye kisima chake mwenyewe. Ndiyo maji yaliyo salama, ndiyo maji yaliyochemshwa. Unaenda kuhangaika na maji ambayo huko hujui kama yamechemshwa, utaumwa tumbo bure. Kunywa maji ya kisima chako mwenyewe. Tunataka kiongozi anayejitambua. Akisikia kiu anakimbia kwenda kunywa maji ya mahali pake mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Viongozi, Bwana asifiwe. Glory be to God. Sio unasikia kiu unatafuta sekretari hapo, hakuna. Unasikia kiu nenda kwenye maji yako huko, ndio maji yaliyo salama. Maji mengine yote yana vijidudu vya typhoid.
Amen.
Kuna watu wameacha watoto hawajielewi kwa sababu wao waliishi irresponsibly. Walikuwa hawajitambui. Wameacha familia zinahangaika, zinafanya nini? Kwa nini? Kukosa akili na ufahamu kwa huyu jamaa kulimfanya aende kama ng'ombe aendaye machinjoni. Yaani unapokosa ufahamu, unapokosa akili, unapokosa maarifa, manake akili itakwambia wewe una familia yako huku unahangaika nini? Akili itakwambia hili ni taifa lako, unavyoliangamiza hivi vizazi vinavyokuja utaviacha kwenye hali gani? Huyu ndio kiongozi mwenye akili. Unapolivuruga kanisa namna hiyo, vizazi vinavyokuja vitamjuaje Mungu wetu? Huyu ndio kiongozi mwenye akili. Lakini vinginevyo utakuwa kama mtu anayekwenda machinjoni. Unaharibu kizazi chako, unaharibu taifa lako, alafu wewe unajiona ni shujaa. Hapana. Mungu ameweka programu hii, ndugu zangu, ili kutufinyanga, kututengeneza, kwa sababu nina uhakika miongoni mwenu wako viongozi watakaoshika nyadhifa mbalimbali. Jambo lingine, huyu kijana alishindwa kujua baya na jema. Mtu asiyejitambua hawezi kujua baya ni gani, jema ni lipi. Lipi litaniangamiza, lipi litanifaa, lipi litafaa taifa letu, lipi litaniangamiza. Ndio maana kwenye negotiation skills lazima ujue unapo negotiate kwamba taifa langu litapata nini. Kwa hiyo unakuwa makini sana, taifa langu litapata nini. Lakini usijiangalie wewe, tuangalie interest za taifa. Usijiangalie wewe, tuangalie mkeo na watoto wako kule. Ufanye kitu ambacho kitaleta tija, sio cha kukuangalia wewe tu, hapana. Bwana asifiwe viongozi. Sema mimi ni kiongozi. Mimi ni kiongozi. Nimewekwa kwa mpango wa Mungu. Nilitumikie taifa langu, nilitumikie familia yangu, nilitumikie kanisa langu. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, Mungu nisaidie. Amen. Tusimame wote. Naomba ule wimbo nifinyange, nifinyange, yule anayeimbishaga yuko wapi? Twende kidogo alafu tuombe tumalize. Yes. Yes, Lord. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, Ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Yes, Jesus. Yes, Lord. Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Yes, Lord Jesus. Yes, Father. Yes, Lord. Nitengeneze, nitengeneze, unifanye kama upendavyo. Nitengeneze, nitengeneze, unifanye kama upendavyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa uaminifu wako na nguvu zako Jehova ile. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mfinyanzi wetu, e Bwana mabwana. Asante kwa sababu ulitufanya sisi kuwa Watanzania kwa makusudi mazima, e Bwana mabwana. Tunakuomba Bwana utufinyange, tunakuomba Bwana utuandae kama viongozi kwa ajili ya nchi hii, e Bwana. Asante kwa uaminifu wako na baraka zako, e Bwana. Tuandae kuwa viongozi tutakaoshika nyadhifa mbalimbali kwenye kanisa, e Bwana. Tuandae kuwa wake na waume wazuri, mfalme wa falme, wa baba na wamama wazuri kwenye familia zetu Jehova. Baba mtakatifu, kila mmoja kwenye nafasi yake Bwana, utakapomweka kwenye taasisi yoyote Jehova ile, Bwana mfinyange mfalme, akawe chombo Bwana mabwana cha kuleta tija kwenye nchi yetu, akawe chombo cha kuleta tija kwenye ufalme wako, akawe chombo cha kuleta tija kwenye familia, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu. Tujulishe dhambi zetu e Bwana na madhaifu yetu, tutie nguvu e mfalme wa falme na Bwana mabwana, ukatupe ufahamu, ukatupe maarifa, ukatupe neema na uweza kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. E Bwana, imarisha watoto wako, tufinyange kama vijana e Bwana, tukafae kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako Bwana. Tunaomba hayo katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen. Ukiwa umefunika macho yako, labda uko hapa na hujaokoka na unasema, mchungaji, mimi ningependa kuokoka. Unajua huwezi ukapata fursa ya kujitambua isipokuwa Kristo umemkaribisha ndani yako. Unasema niko hapa na kweli nimesikiliza, nimeguswa, ninahitaji kuokoka. Huna haja ya kuogopa, nyosha mkono wako juu. Kama haupo basi tunamshukuru Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki, muwe na jioni ya baraka.